Bwana, leo Yanga anataka ashangaze mtu huko nchini Mali. Nchini Mali bwana, kama tunavyojua mapokezi ya Djigui Diarra alikuwa makubwa sana, tofauti na mapokezi yaliyokuwa kwa mchezaji ambaye anafahamika sana ambaye alichezea huko Stade ya Mare, ambaye anamzungumzia sio mwingine anaitwa Aziz Ki. Aziz Ki bwana, watu wamepiga naye picha, lakini Djigui Diarra kule wanamuita komando. Lakini tukiachana na hizo story, leo nataka ashangaze kitu kikubwa sana, beki wao bora kabisa wa chani, namzungumzia Mamadou, ambao Mamadou Doumbia huyo leo anaanza katika first 11 ya mwanzo kabisa huko dhidi ya Bamako. Hii ni first 11 pale nyuma akiwa anaanza Bamako, akiwa anaanza Mamadou Doumbia dhidi ya Bamako. Atacheza kule nyuma pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini Dickson Job bila kumsahau Juma pale katikati. Leo mzee wa Kaschafu sio mwingine anaitwa Yannick Bangala. Si Yannick Bangala kama tunavyomjua katika michezo yake kadhaa, alikuwa anakichafua sana sana, tukiangalia mechi dhidi ya TP Mazembe ambaye alifanya kazi kubwa sana. Bwana, leo Bangala anarudi kwenye namba yake namba 6. Lakini atasaidiana na Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya akiwa kama midfield hataki, lakini huku pembeni kama tunavyojua atakuwepo Jesus Morocco, lakini huku akisaidiana na Tuisila Kisinda, lakini pale mbele kabisa namba 9 atasimama Fiston Kalala Mayele ambaye wanaenda kuiongoza Yanga kujikusanyia mabao mengi zaidi katika mchezo wao dhidi ya Bamako. Leo akifanikiwa kupata ushindi atakuwa ana alama 6 akiwa anamsubiri huku mwenzake Real Monastir na pamoja na TP Mazembe, matokeo atakuwaje? Wote Ministry ndo anaongoza kundi kumbuka, halafu anaofuatia ni Yanga na anaofuatia mwingine ni TP Mazembe. Kwa hiyo kundi kati ya hawa watatu yoyote anaweza kupita. Kwa hiyo mechi hizi zitakuwa ni kali kweli kweli, zaidi mechi kubwa ambayo ya kuogopwa hapa nchini ambao watu wanaita mazama sana katika hilo kundi sio nyingine zaidi ya TP Mazembe na Yanga. Ni nani ambaye ataweza kumbiti mwenzake kukaa nafasi ya pili? Lakini Al Monastir tusimpe nafasi kubwa sana kwa sababu wamepishana pointi moja moja, akiwa anaongoza kundi na pointi 4, lakini mwingine akiwa na pointi 3-3, nikimaanisha TP Mazembe pamoja na Yanga African. Hivyo Profesa Nabi anaiongoza leo timu kunyang'anyia pointi dhidi ya Bamako. Bwana, nchini Mali wenyewe kwa komenti zao wanasema kwamba Yanga tunaipenda sana na mchezo wao dhidi ya Bamako watashinda, lakini ndo yale yale ya Simba dhidi ya Galaxy, Junior Galaxy bwana, walisema hivyo hivyo bwana, sisi tumekuja kukamilisha ratiba, afu mwisho wa siku wakafanya ndivyo sivyo hivyo. Kwa hiyo Yanga mchezo wao wa leo wanatakiwa wasiingie kwa confidence, wanabidi wacheze kwamba na kuheshimu wapinzani, wataweza kupata matokeo. Mechi ya leo ni ngumu, sio ya kuibeza. Japo watu wengi sana wanajua Yanga atapata matokeo, lakini mpira ni dakika 90 mpaka pale filimbi ya mwisho itavopulizwa ndio tutajua nani ni mshindi. Hiki ni kikosi ambacho kinachoanza. Labda tu nirudie kwa haraka haraka. Fullback atakuwa ya kushoto atakaa sio mwingine anaitwa Juma Shaban Juhe, wanamuita huko kutoka Kongo. Najua Yanga imejaza wa Kongo sana. Namba 2 atakuwa ni Juma Shabani, lakini namba 4 pale atasimama Mama ya Dumbia, au sio? Atasimama huyo beki kutoka Mali, ndio katika mechi first ya kwanza kabisa leo wataanza. Lakini pia atasimama na Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Inamaanisha hapo Dickson Job atarudi upande wa kushoto katika fullback nzima nyuma. Hicho ni kikosi cha nyuma. Lakini tukija pale katikati, yani Kibangara, Khalid Aucho na Mudathir Yahya watakiongoza kikosi. Lakini tukiachana na hivyo kule mbele watasimama watu watatu, Musonda na Mayele, kama watacheza vizuri zaidi ndo Watakaa pale mbele, lakini huku akisaidiana na Jesus Morocco. Kwa hiyo Mayele atakaa namba katikati, Musonda atatokea pembeni na Jesus Morocco atasaidia mashambulizi. Lakini leo Aziz Ki ataanzia benchi kama wote tunavyodhani, lakini pale golikipa nadhani sina haja kumtaja sana, ni yule yule komando wao wa Mali atasimama pale juu. Hiki ni kikosi ambacho Profesa Nabi anaanza nacho katika mchezo huu wa leo. Bwana, hii ni One Touch TV, usisahau kusubscribe channel yako hii ili upate ya zaidi na zaidi.